Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, na kukumbusha tu bado tumepiga kambi katika mto huu Ugala, mto ambao unaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora. Mtazamaji, tunaendelea na kazi ya kutafuta usawa wa upande wa pili ili kuweza kuunganisha reli yetu ambayo ilisombwa na mafuriko. Leo hii mtazamaji, tumepokea ugeni. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Katavi ikiongozwa na katibu tawala wa mkoa imeweza kufika hapa na kushuhudia kazi inavyoendelea. Kamati hii mtazamaji imetumia usafiri wa boti kutoka upande wa pili na kuja upande huu wa Tabora, na wakashuka, lakini pia wakapokelewa na mhandisi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mhandisi Machibya Masanja, ambaye ameongoza na kufika katika eneo hili la site ambapo kazi inafanyika. Na ukiangalia kwa pembeni pale wanabadilishana mawazo kuona namna ambavyo kazi inavyokwenda. Lakini tumezungumza na katibu tawala mkoa wa Katavi, anasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekiona kupitia kazi hii?
Tumefika hapa kwenye mto Ugala ambako tulipata habari kwamba maji yameondoa tuta la reli. Kwa hiyo tumefika na timu ya mkoa kwa ajili ya kuja kuangalia maendeleo ya kurudishia tuta ili reli zitandikwe na treni ianze kufanya kazi kufika Mpanda. Kwa hiyo tumekuja tunaona kazi inaendelea vizuri na tumehakikishiwa baada ya siku 3 kwa mujibu wa wataalamu wanasema hii kazi itakamilika na kitandikwa reli, treni itaanza kufika Mpanda kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa Mpanda.
Kukosekana kwa usafiri huu, wananchi wa Mpanda wanasemaje? Hasa wananchi wa Mpanda, wasafiri, wafanyabiashara ambao mizigo yao iko pale station.
Kwanza tuna hofu kubwa kama ingeendelea hii hali yale mazao yangeharibika kule, kwa sababu usafiri pekee sasa hivi ni wa barabara na tunatumia barabara moja tu ya kupitia Uvinza. Kwa hiyo Ijumaa iliyopita nilikuwa kule kwenye barabara ya Uvinza, kuna sehemu magari yalikuwa hayapitiki kabisa, karibu siku 3 magari hayapiti. Tumefika pale kwa kushirikiana na injinia wa TANROADS tumeweza kurekebisha ile njia, magari yakaanza kupita. Lakini tuna imani kubwa kwa sababu ndio kipindi cha mavuno, kabla hali haijawa mbaya, hii reli itakuwa imekamilika hapa na wananchi watapata hii huduma kama kawaida.
Lakini kwa ujumla kazi umeionaje? Mmeridhishwa kama mkoa na kazi inavyokwenda?
Kwa kweli nimeridhishwa. Juzi nilikuwa kwa station master, akasema kazi kama ya siku 10 hivi. Sasa nikatengeneza hamu ya kuja leo kuona mwenyewe, lakini engineer amethibitisha hapa, kwa sababu kila siku anatengeneza karibu mita 5, mita 10, na hapa sasa kama mita 20 hivi. Kwa hiyo anasema ndani ya siku 3 hii kazi itakuwa imeisha. Kwa hiyo tunategemea mpaka Jumapili hii sehemu itakuwa imeunganishwa, wakija kuweka reli basi najua tutaanza kupata huduma kama kawaida. Kwa kweli hongereni sana.
Mtazamaji, hakuna kazi ngumu kama ya kufanya ujenzi katika maji yanayotembea. Hii ni kazi ambayo mara chache sana hufanyika katika mataifa mbalimbali, lakini shirika la reli Tanzania TRC ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya kazi hii. Mhandisi wa mkoa wa Katavi amezungumza na Reli TV akitoa pongezi kwa shirika la reli kwa kazi hii ambayo inafanyika.
Kimsingi mimi kama injinia nimeridhishwa na kazi inayotekelezwa. Kazi inatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tumeridhika, na kwa maelezo ya mhandisi msimamizi wa mradi amesema kwamba baada ya siku 3 huenda wananchi wa Mpanda wakaanza usafiri. Kwa hiyo kimsingi tumeridhika na ubora wa kazi. Ziko vizuri kabisa, zinawekwa kwa mpangilio ambao unatakiwa kabisa. Ndio.
Wanasema kujenga kwenye maji ni kazi ngumu sana, hasa maji yanayotembea kama haya. Pengine kuna namna chochote mmejifunza kupitia ujenzi huu ambao umefanyika hapa?
Ni kweli unapojenga kwenye hasa pale mto unapopita kunakuwa kuna changamoto, lakini hasa ukitumia utaalamu unajenga. Kwa mfano kama TRC ni wapongeze sana. Ujenzi huu wa kutumia gabion kwa namna moja au nyingine unaruhusu mawe haya yanavyopangwa yanaruhusu kwamba maji yanaweza yakapita na pakoleti. Kwa hiyo ni ujenzi ambao ni wa kipekee kwa kweli, ambao ni wa bora sana na unasaidia mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mtazamaji, tumezungumza na mhandisi Machibya ambaye amezungumzia kuhusiana na ugeni huu, lakini je, katika mazungumzo yao ugeni umeridhishwa na kazi iliyoko hapa? Tumsikilize.
Kwa ujumbe wao umekuja kujionea hali halisi ya kazi tunazoendelea nazo, na walibezi sana kujua kwamba changamoto zipi tunazipata katika utekelezaji wa mradi wetu, na tuwaeleze ili waweze kuzifanyia kazi.
Na mlivyoelezwa, ameridhishwa na kazi inavyokwenda?
Wameridhishwa na wamepata matumaini makubwa kwamba hii kazi inafanyika kwa ustadi na wananchi wa mkoa wa Katavi na Tabora wataipata huduma hii ndani ya siku 3 zijazo.
Mtazamaji, ni wazi hii ndio tafsiri kwamba Mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora unategemea reli. Reli imekatika na usafiri unaotumika hivi sasa, mtazamaji, kuja kutembelea katika kambi hii ya ujenzi ni boti kama ambavyo unashuhudia. Hawa ni viongozi ngazi ya mkoa wa Katavi ambao wamekuja kuangalia kazi inavyoendelea ya urejeshwaji wa njia ambayo ilikatika ya reli. Mtazamaji, nikushukuru sana. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV.